Ombi hilo limetolewa na mudiri wa chuo hicho Sheikh Saidi Mangu akiwaomba Waislamu na wadau mbalimbali kuunga mkono harakati za elimu ya dini katika maeneo ya vijijini ambayo yanakabiliwa na changamoto nyingi katika mazingira ya kujifunza.
Tukiangalia kwa ujumla mazingira ya vijijini, kwa sababu sisi tuko vijijini, changamoto ziko nyingi sana katika masuala ya kusoma dini, yanakuwa ni magumu. Madarisi zipo katika misikiti ambayo iko vijijini, lakini utakuta madarisi hayo hayadumu kutokana na kwamba walimu hawana chochote kile ambacho kinawakimu kwa ajili ya kusimamia madarisi hayo, au wanafunzi wanapatikana lakini kwa hali ngumu sana. Lakini tunajitahidi kadiri ya uwezo aliotuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walimu walio wengi wanajitolea kwa ajili ya kuliendesha hili ili liweze kufika kwa usalama. Kwa kweli tunahitajia nguvu za Waislamu.
Kutokana na juhudi zinazofanywa na chuo hicho, baadhi ya wahadhiri wa dini ya Kiislamu hapa mkoani Singida wakiongozwa na Sheikh Yakini Nkonko wamefika katika chuo hicho na kupata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi, na hizi ni nasaha zao.
Na kuambieni wanafunzi hawa, walimu mnaowaona wamekaa mbele hawa, chukueni elimu ala yanabiiha, chukueni elimu kwenye mashina yao. Kama mtashindwa kuichukua, basi msiwachukie hawa watu, wapendeni. Ipo siku wataondoka, utaanza kutamani laiti angelikuwepo fulani, angenipa kitu fulani, angenisaidia jambo fulani, angenisaidia jambo fulani. Wakati huo hayupo.
Kwa hiyo ndugu wanafunzi, lazima kila mmoja ajitahidi kuitafuta elimu kwa bidii zote. Sio unakuwepo leo shuleni, kesho haupo. Mwezi huu unakuwepo, mwezi mwingine sijui unaenda kujenga, mwezi mwingine sijui unaenda kufanyaje. Ukifanya hivi elimu huwezi kuipata.
Chuo cha Abdillahi bin Masudi kwa sasa kina wanafunzi 80, wanaume 64 huku mabinti wakiwa 16, ambapo wanasoma masomo ya kisheria pamoja na ujasiriamali.
Katika somo la cherehani tunajifunza ushonaji ambao utatusaidia baadaye katika ujasiriamali. Tujitahidi sana kuitafuta elimu, itatusaidia hapa duniani na kesho akhera.
Ama jukumu langu kama mwanafunzi baada ya kuchukua elimu hii ya kisheria ni kwenda kufanyia kazi yale ambao nimepata kutoka kwa walimu wangu, lakini pia kuwalingania wale ambao hawajapata fursa hii ya kuja katika Mahadi Abdullah bin Mas'ud huwa na tabia ambao Bwana Mtume SAW ametufundisha.
Kwa sababu serikali kama serikali pia inahitajia watu wenye maadili mazuri. Wakishafundishwa wakajua maadili ya dini au maadili ya ubinadamu unatakiwa uweje, hata serikali itakuwa ina kazi nyepesi mno katika kuwaongoza watu kama hawa.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.